Naitwa Mwalimu Daniel Kapinga, mkuu wa shule sekondari St. Mary's Mbeya. Tutatembelea kituo cha wahitaji kinachoitwa Nuru Orphanage Center ambacho kipo Uyole katika jiji la Mbeya. Lengo kuu la kwenda kutembelea kituo kile ni kuenzi jitihada za muasisi wa shule hizi za St. Mary's, Mama Mchungaji Getrud Lwakatale.
It's still morning to all of us. It's still morning, the sun is rising. It's still morning, birds are crying. It's good moment for us to wake up. We are.
Kwenye kituo cha watoto Nuru. Karibuni sana. Niko na mwenzangu mama mlezi.
Rose Wilfred Kawiche ni mama mlezi. Karibuni sana mjisikie mpo nyumbani.
Kama shule za St. Mary's ambazo ziko tatu. Kuna shule ya awali, kuna shule ya msingi na kuna shule ya sekondari. Kwa hiyo mnaoona ni wawakilishi tu wachache katika wanafunzi zaidi ya 1000 ambao wako pale. Tuna watoto kuanzia miaka 2.5 mpaka tunafika watoto wa sekondari. Kwa hiyo ni wanafunzi ambao kwa kweli wana upendo mno, ambao umeona kwamba kwa sababu tuna wenzetu nao hawakupenda, lakini ikatokea hivyo, basi ni vizuri tukaenda kawatembelea ili wajue kwamba bado tunawapenda. Na tulipokuwa tunatafuta nafasi, tumeona basi leo inakuwa nafasi muhimu sana, nafasi ambayo tumeona kwamba tutembelee, tufanye kama kumbukizi ya mwanzilishi wa shule za St. Mary's Tanzania, ambayo siku kama ya leo alitutoka. Na yeye moyo wake ulikuwa kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto wenye mahitaji, na alianzisha huduma ilikuwa inaitwa Mission to the Needy, ambayo alikuwa anaifanya inaendeleza, na alikuwa na huo moyo, na ndio maana katika mipango yake mingine akaanzisha shule za St. Mary's. Kwa mfano Dar es Salaam alianzisha shule ya watoto yatima, hata hapa Mbeya alianza shule ya watoto yatima alipoanzisha mwaka 2005. Lakini kutokana na watu kutoa uaminifu, wakawa wanaleta watoto ambao sio yatima, wanakusanya tu waleta, mwisho wa siku hiyo huduma ikasitishwa. Lakini kwa sababu bado ana upendo na watoto, na ndio maana akaanzisha shule za St. Mary's popote Tanzania. Tuna shule Morogoro, tuna shule Dodoma, tuna shule Dar es Salaam, hata sehemu za Ifakara. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana upendo. Sasa tulipoona kwamba hii sasa ni siku ya kumbukizi, ikiwa sasa ni miaka 3 tangu aondoke, alifariki tarehe 20 mwezi wa 4 2021. Lakini kwa sababu alikuwa na moyo wa upendo na moyo ambao kwa kweli hakuna ambao anaweza kulinganisha naye, basi tukaona kwamba tuendeleze yale mazuri alikuwa anayafanya.
Ili tuwe na muda wa kuwatembelea watu ambao ni wahitaji, ili tuendelee kuwa pamoja nao na kuhakikisha kwamba aliyeanzisha huduma kama hii amekufa, lakini kazi zake bado zingali zinanena, kazi zake bado zingali zinaenea, kwa sababu kile kitu alichokianzisha ni lazima kiendelee kuonekana kila kuitwapo leo. Kwamba ili tuwe na kumbukumbu nzuri, ni vizuri tukaenda kwenye kituo cha watoto yatima, watoto wenye mahitaji, tukafike pale, tukawasalimie, tushiriki nao katika chochote ambacho kipo, na baadaye basi tujue kwamba kwa kweli huyu mama alikuwa ni shujaa. Asanteni sana kwa kutupokea.
Karibuni, kama una swali, kama una kitu natamani kujua, karibu.
Muda wa kukumbuka mambo mazuri aliyotenda huyu mama, ili kwa kweli dunia ijue kwamba huyu mama amelala, lakini kazi bado zinanena. Basi tunainamisha vichwa kwa hiyo dakika moja, angalau dakika moja.
Swali langu ni ningependa kuuliza kwamba hawa ni watoto kama sisi, lakini tungependa kujua kwenye swala la elimu na wenyewe wanapataje hiyo huduma. Ukiangalia saizi ulimwengu wa saizi unategemea sana kwenye sekta ya elimu. Je, ni wote wanaenda kusoma au labda hapa kuna kama hizi nahisi ni nursery sijui.
Ndani ya kituo hatuna shule, hatuna nursery wala primary wala secondary school humu ndani, lakini watoto wanasoma tu kama watoto wengine katika jamii. Iko shule hapa sio mbali sana na kituo, kama mnapandisha na barabara hii, wote wanasoma kwenye hiyo shule. Kwa hiyo wanatoka hapa asubuhi wa nyumbani, sawa. Kuna wale wengine wa sekondari, mara nyingi wakifaulu kwenye hii shule ya Nkwangu sasa wanaenda kwenye shule ya sekondari ya kata inaitwa Nzongwe, sawa. Kwa hiyo wakitoka pale wanaenda pale, na sisi tumefanikiwa kuwa na watoto watano ambao wako sekondari, lakini kwa bahati nzuri walipata ufadhili wakawa wamehamishiwa Magabe baada ya kupata ufadhili.
Wanapomaliza sekondari wanaenda labda chuo, baada ya pale maisha yao yanakuwaje? Lakini swali la pili, mnawapataje hao watoto?
Tunapata kutoka serikalini, lakini ni wa kituoni tu humu. Kwa hiyo mamlaka yangu inaishia hapa, in case labda kuna mambo ambayo tunaweza tukashare na wale wa serikalini. Kwa hiyo ikitokea kama mtoto ameokotwa labda ametupwa, atapelekwa labda serikali za mitaa, pale watampeleka polisi. Polisi jukumu la mwisho kabisa wanaliacha kwa afisa ustawi wa jamii. Kwa hiyo yeye sasa ndo atajua kwamba huyo mtoto ampeleke wapi. Kwa hiyo anaweza akaangalia vituo viko vingi hapa Mbeya tofauti tofauti. Muuliza kwamba wale ambao wanafika mpaka sekondari na nini. Kisheria ikifika miaka 18 mtoto anatakiwa awe terminated. Nikisema hivi sinaeleweka. Inatakiwa atoke kwenye kituo aende akajitegemee, kwa sababu tunaamini kwamba miaka 18 mtu tayari ameshafanya nini? Ameshakuwa mtu mzima. Lakini hiyo ni kisheria na kiserikali za miaka 18, lakini bado yuko shuleni. Huwezi ukamterminate kwa mazingira hayo. Lakini pia hata ikitokea kwamba mtoto anatakiwa kutoka, basi inabidi atengenezewe mazingira wezeshi ili atakapotoka aweze kujisaidia. Tukumbuke kwamba ni watu ambao hana mtu mwingine huko nje. Amejua kwamba hapa ndio nyumbani, hawa mama wanaowalea ndio mama zao, ndio familia zao, kwa hiyo hana mtu mwingine anayemjua kule.
Ningependa kuuliza hiki kituo kimeanzishwa mwaka gani, labda na mwanzilishi wa hiki kituo cha Nuru ni nani?
Kituo kilianzishwa, tuseme ilianza kama huduma mwaka 98, lakini aliyeanzisha hii huduma ni marehemu sasa, anaitwa Amanda Fiavango, lakini alishafariki. Alianza kama huduma, alianza kulea watoto nyumbani kwake, sawa, mwaka 2005. Lilianza tu jengo moja lile ambalo mmeliona pale la watoto wadogo.
Ningependa kuuliza, hawa watoto wadogo wanapata mida ya michezo?
Yaani katika ratiba zetu huwezi kukosa muda wa michezo. Na mtoto, si unajua mtoto eh? Hata kama usipomwekea ratiba, yeye atataka kucheza.
Kwa hiyo unakuta kuna wakati mtoto analala, kuna wakati anakula, kuna wakati anafanya hivi. Kwa hiyo ratiba zote mtoto anakuwa nazo. Kwa hiyo hata hiyo ratiba ya michezo huwa ipo.
Ningependa kuuliza kuwa hawa watoto wadogo uliosema miezi 10, miezi 9, mnawezaje kupata majina yao na?
Na hapo mara nyingi unakuta kama mtoto ametelekezwa au ametupwa, si kuna mtu anamuokota from the first time, yani kuna yule ambaye anamuona kwa mara ya kwanza, nani ametupwa. Kwa hiyo yule kule kule wanapokutana watu kwenye jamii, jamani, mtoto ametupwa, wanaweza akatoa jina pale pale kwamba labda huyu tumuite fulani, au labda akatoka process zikafuatwa, akaenda labda polisi, polisi wakampeleka ustawi wa jamii, wakasema huyu mtoto tumuite jina fulani, sawa. Kwa hiyo mwingine unakuta akitoka kule anakuja hapa tayari yuko na jina, lakini sio kwamba eti ametupwa tayari jina lake linajulikana. Sasa kama jina linajulikana, nani aliyempa jina? Tumejuaje hilo jina? Maanake si mhusika atakuwa anafahamika. Kwa hiyo huwa wanapewa majina kwa staili hiyo, lakini kwa yule ambaye anakuja sasa hana jina kabisa, hajapewa bado, anapewa jina hapa hapa, sawa? Anakuwa anapewa jina hapa.
Kwanza kufuatia historia ya hichi kituo, kinaonekana kwamba hichi kituo ni cha mtu binafsi, kwamba kilianzishwa na mtu binafsi. Mimi swali langu ni kwamba serikali ina mchango wa serikali katika hichi kituo au ni serikali inasaidiaje katika kuendesha hichi kituo? Maanake lazima kuna hela lazima zitumike katika kuendesha hichi kituo.
Yaani serikali haina nini niseme, yaani haitufadhili vile moja kwa moja, sawa? Yaani niseme hamna mchango wote ambao unakuja moja kwa moja kutoka serikalini kwamba fungu hili hapa liende Nuru liwasaidia watoto, hamna kitu kama hicho. Sisi tunafanya kwa kushirikiana na watu kwenye jamii kama nyinyi.
Na kwa niaba ya wakurugenzi wa shule za St. Mary's Tanzania tumeleta vichache hivi kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu, wengine wajukuu zetu. Hii kama nilivyosema mwanzoni ni kueneza yale mazuri ambayo mwasisi mwanzilishi wa shule zetu ambaye ni marehemu Dr. Getrud Lwakatale ambaye sasa ametangulia. Sasa ili tuenzi yale aliyofanya na alikuwa ni moyo wake, basi tumeleta vichache hivi kwa ajili ya kituo hiki cha Nuru Orphanage Center. Basi naomba upokee kwa mikono miwili.
Tumepokea.
Asante.
Bariki awape maisha marefu yenye baraka.
Amen.
Asanteni walimu pia. Tunajua ni upendo tu umewasukuma kufanya hivi, si ndio? Kuna wengine wanao vitu vingi lakini hawawezi kufanya kama hivi ambavyo mmefanya. Mungu awabariki sana. Hatuna maneno mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba mbarikiwe sana. Karibuni.
Kusema nashukuru sana kwa upendo wenu mkiwa kama wanafunzi mlichokipata. Tunashukuru sana kwa moyo wenu. Tunashukuru hata kwa wazazi wenu walioweza kuwapa hiki, kwa sababu nyie hamfanyi kazi yoyote. Kwa hiyo mtatufikishia salamu kwa wazazi pia. Tunashukuru na kwa walimu kwa moyo wenu wa upendo na kwa kulifikiri hili na kuja mahali hapa. Tunashukuru kwa sababu hawa wote walioko mahali hapa wengi ni wadogo zenu. Karibuni sana na dada zenu pia, kuna wengine ni wakubwa lakini wako shule. Kwa hiyo mtakaoweza kuonana nao ni hao wadogo.
Kwa majina naitwa Salmini, nasoma darasa la 5 shule ya Mkwangu. Leo tumetembelewa na wanafunzi wenzetu St. Mary's, twende tukaulize maswali mawili au matatu. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Doreen Kefas.
Umekuja kufanyaje?
Nimekuja kuwasalimia watoto yatima katika kituo cha Nuru OPHANS CENTER.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Davina David Buleki.
Umekuja kufanya nini?
Nimekuja kuangalia watoto wenzangu wasio na wazazi.
Amen.
Majina naitwa Gift Salum Mkenga, natokea shule ya St. Mary's International School branch ya Mbeya. Kwa siku ya leo tumekuja katika kituo cha NURU OPHANS CENTER kwa ajili ya kukumbuka kile ambacho mwanzilishi wetu Dr. Getrud Lwakatale alichokuwa anafanya kwa moyo wa kujitolea. Sisi kama wanafunzi pia wa pale tumeguswa na tumekuja hapa leo, tumejifunza mambo mbalimbali kuhusiana na rika wenzetu ambao kama ni watoto wenzetu pia, jinsi wanavyoishi na maisha yao mbalimbali hapa kiujumla sio mabaya, na tumejifunza mambo mengi. Sasa katika saizi tunaongelea kwenye issue zima elimu, na wanapata elimu pia bora kama sisi tunavyopata.
Kwa majina naitwa Rukia Fauzi, ni mwanafunzi wa St. Mary's Secondary. Siku ya leo tumekuja kuwatembelea watoto wenzetu katika kituo cha NURU OPHANS CENTER. Kwanza leo tuna furaha kwani tumeweza kuwaona wenzetu jinsi wanavyoishi katika hii. Sio tuweke utamaduni wa kuja kuwatembelea wenzetu. Wenyewe ni binadamu kama sisi, wana mahitaji mengi, na hivyo basi tunatakiwa tuwasaidie kwa hali na mali. Na pia ningependa kutoa shukrani za dhati kwa walimu wetu na shule kwa ujumla, shule ya St. Mary's, kwa kuturuhusu kuja kuwaona wenzetu na kuwasaidia kile kidogo tulichokuwa nacho. Asanteni.
Kikweli nimejifunza vitu vingi kupitia hichi kituo. Nimejifunza kujitolea, nimejifunza jinsi ya kuwajali watu.
Kwa safari hii ambayo tumetumia muda wetu kuja huku, nimejifunza mambo mengi sana. Kama wahenga walivyonena ni kwamba kutoa ni moyo, usambe si utajiri. Inamaanisha kwamba tukiwa tunawatolea watoto yatima na watu wenye uhitaji katika jamii zetu. Kwa hiyo ninachotaka ni washauri wanajamii wenzangu.
Kila mtu sio kwamba amekamilika. Kuna muda mwingine unaweza ukapata na matatizo.
Tumekuja hapa katika hii center ya NURU OPHANS CENTER. Nimejifunza kwamba tupendane.
Funza hivi kwamba sisi tunatenga watoto yatima, hata kama wameletwa hapa bado wana haki zao za msingi. Tuwapende na tuzidi kuwajali. Hata
Pia tunatakiwa tusiwe wachoyo.
Ni lazima tuwakumbuke mayatima, kwa maana kuna watu ambao hawana uwezo hata wa kutembea. Kwa hiyo tuna moyo wa kutoa na kutoa chochote tulicho nacho, hata kama tuna kidogo tutoe hicho hicho.
Kama sisi watoto wa kawaida tunatakiwa kuwashukuru wazazi wetu kwa kutupatia kila kitu tunachokitaka, maana kuna wengine hawana hivyo vitu.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Lenisia Jerome. Ujio wetu hapa tumekuja pamoja na wanafunzi wetu kwa ajili ya kujifunza na pia kuwaona watoto wenye uhitaji maalum. Lengo letu ni kuwafundisha watoto kwamba popote pale unapokuwepo lazima uwakumbuke na wengine wenye mahitaji maalum. Kama leo tumeweza kuja kuwaona watoto ambao hawana wazazi, ambao ni mayatima. Kwa hiyo tumeweza kuja na kiasi ambacho tuliweza kuwaona, lakini imekuwa ni chachu kwa watoto ambao wamekuweko hapa, wamejifunza mengi, na ninaamini watakuja siku nyingine wao pamoja na wazazi wao kwa ajili ya kujifunza mengi. Asanteni.
Mimi naitwa Mwalimu Samuel Mwau, nimetokea shule ya St. Mary's International School Mbeya Campus. Tumefika hapa kituo cha Nuru Orphanage Center ili tuweze kujumuika nayo na tuweze kuwapa kidogo ambacho tunacho ili kuwasaidia katika maisha yao. Vile vile nimejifunza kwamba ni kituo kizuri. Kituo cha Nuru Orphanage Center ni kituo ambacho kina malezi mazuri sana, malezi ya dini, watoto wanaenda shule wanasoma. Kwa hiyo watoto wanaishi vizuri na wanapata kila kitu wanachokihitaji.
Naitwa Mr. Mtambo. Siku ya leo ni siku maalum ambayo imekuwa tunakumbuka kifo cha mwanzilishi wa shule za St. Mary's Tanzania, na kwa kuwa tunakumbuka kifo chake, huyu marehemu alikuwa pia anafanya mambo mema katika jamii ya kusaidia mayatima mbalimbali. Kwa kuwa alikuwa anafanya hii kazi, basi kwa siku ya leo tumeamua tuiendeleze kuja katika kituo hiki cha Nuru Orphan Center.
Ni eneo nzuri, tumefika hapa, tumewakuta watoto wadogo kwa wakubwa. Lengo ni nini? Biblia inasema msaidiane nyie kwa nyie. Kwa hapa tumekuja na vitu kuwapa hawa watoto. Tumeleta chakula, tumeleta sabuni, tumetoa vifaa pia vya madarasani. Kwa nini? Hawa ni mayatima, hawana baba, hawana mama, hawana mtu wa kuwanunulia. Ni mimi ambao nina uwezo, ni wewe ambao una uwezo, ni taasisi yenye uwezo ikiwemo shule. Ndio maana shule ya St. Mary's ikiwa taasisi imeamua leo kuleta vitu hivi kwa mayatima. Mimi nitoe pia ushauri kwa kwa mzazi, mlete mwanao katika shule ya St. Mary's. Ni shule bora, ni shule nzuri, inatoa elimu bora, inatoa maadili bora. Ndio kama vile unavyoona kwa siku ya leo. Inashirikiana na mambo ya kijamii vizuri. Ndio maana wamekuja hapa katika kituo hiki kuonyesha kwa kweli hii shule inasaidia pia jamii, inashirikiana na jamii. Pia nitoe kutoa shukrani kwa wakurugenzi wa shule waliopo, ni wakurugenzi wazuri, wametoa kibali kwetu kuja katika kituo hiki. Kwa hekima hiyo basi Mungu aendelee kuwapa siku nyingi za kuishi, waendelee kuishi, maana mkono unaotoa ndio unabariki zaidi. Mkono unaotoa ndio Mungu anaubariki zaidi, kwa kuwa wao wametoa, atakaye wabariki ni Mungu zaidi. Na Mungu azidi kuwabariki maana wametoa. Tuna Mungu azidi kuibariki shule yetu St. Mary's nchi nzima.